Sisi katika nafasi tuliyo nayo hatuna wakati wa kugombana na wenzetu kwa matanga au pahali popote. Tunakuja kuomboleza familia, na tukitaka rally tutawaita Posta Ground tuongee siasa. Mzee Wangamati anaenda kwa Mungu akiwa ameacha kamati ya wazee wa Luhya United kwa sababu aliwaleta pamoja. He dreamed of Luhya emancipation financially. Akajaribu kuanzisha benki ya Waluhya. Hata wengine tulichangia kwa hiyo benki, lakini haikunawiri. Kwa hivyo leo nakuja hapa, Baba Askofu, hiki ni kijiji chetu. Kutoka hapa unavuka Chwele, unavuka Rurende, uko nyumbani. Na tumekuwa familia ya karibu sana. My brothers and sisters, in the course of the political discourse and political journey and political gymnastics, we may have walked wrong paths, we may have crossed each other's paths, but I am very proud to stand here that in 2017, Baba Wangamati aliniuliza ni support ndugu yangu Wycliffe kuwa governor wa Bungoma, and I did it roho safi. I did it roho safi, and my brother Wycliffe, politics is politics, it should not be personal. Tuendelee kupendana, you never know what you will be tomorrow, what I will be tomorrow. At least I know what I want to be tomorrow. Ushujaa wa mzee tunaujua, alikuwa meya wa kwanza Webuye. Mambo ikatokea ya furugu hapa Bungoma, mambo ya fera, mzee akahamia Ghana. Mimi nikawa nominated member of parliament. Rais Moi akanituma na tikiti mbili, yangu return, moja ya mzee. Nikaenda Ghana, nikarudisha mzee Kenya. Kwa hivyo, if there is anybody who has been close to Mzee Wangamati, apart from his family, na mimi najua Mzee Kombo pia alikuwa karibu sana na Mzee Wangamati, ni mimi. Tin, kama heshima kwa mzee, kupitia chama chetu cha Ford Kenya, I nominated mzee to parliament. Mzee ameenda kwa Mungu kama anaitwa Mheshimiwa Patrick Wangamati kwa sababu ya chama cha Ford Kenya na huyu Papa wa Roma. Mzee akaja akawa mwenyekiti wa kamati ya wazee wa Luhya, na alikuwa anatuambia alibasoleli, and my witness is Musikari Kombo, alibasoleli ne mwenja bwami mukhaenjele masika tawe, bubwami mubaenjele balamu.